Hello, karibu ndugu mtazamaji mzuri kwenye kipindi cha leo ambapo leo nataka tusome Biblia mimi pamoja na wewe ili tuweze kujua na kujifunza mambo gani ambayo Mungu anataka kutueleza kwa siku ya leo. Leo nasoma na wewe kitabu cha Mithali sura Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatueleza kitu kikubwa sana na cha msingi sana, ambapo kwamba tunaona tuna kazi ya kuweza kujibadilisha sisi, tuna kazi ya kuweza kusafisha, tuna kazi ya kuweza kujiona sisi ni kina nani, Kwa nini tuko kwenye hii dunia? Tuweze kujibu maswali mengi ambayo yanatuhusu kabla hatujanyosha kidole kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wewe utakapokuwa uko safi, umejua identity yako, wewe ni nani, mwanadamu ni nani, Mungu ni nani, Yesu Kristo alikuja kufanya nini duniani. Ukijua hivyo vitu na ukajua kwa nini Mungu amekuweka ndani ya hii dunia, ina maana kwamba kwa namna moja ama nyingine unaweza ukamjua huyu mwanadamu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana pia unaweza ukaelewa na kutatua na kuona changamoto ambayo mtu mwingine anakuwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, wewe binafsi inabidi ufanye kazi ya kupata utambuzi wako binafsi. Ukiona wewe unahukumu watu, ni mtu wa kuhukumu watu, jua ndani yako kunakuwa hakuko sawa. Wewe unakuwa ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale yale anayoyafanya yule mtu na wewe pia unayafanya. Anayoyawaza yale mtu na wewe bado unayawaza yale yale maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu, tuna kazi ya kuweza kujiassess, tuna kazi ya kuweza kujitambua, kupata utambulisho wetu binafsi kwamba sisi tumeumbwa na Mungu na Mungu ametupa special assignment kwenye hii dunia. Lakini baada ya anguko watu tukashindwa kuweza kujua Mungu ni nani kwetu na sisi ni nani kwa Mungu. Kuna mtafaruku mkubwa ulitokea, lakini ashukuriwe Mungu kwa Yesu Kristo ambaye alikuja duniani ili kuweza kuturudishia yale mahusiano yaliyopotea kati ya Mungu na nani na mwanadamu. Kwa hiyo wewe ukishampokea Yesu Kristo leo, ndugu yangu, inamaanisha identity yako, nature yako imebadilishwa, umekuwa mtu mpya. Mungu anakuona wewe kama mtu uliye kamili katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amekupa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, katika hayo yote ukianza kujua kwamba Mungu mimi ananitazama katika roho, kwa sababu na yeye ni nani? Ni roho. Yohana 4 mstari wa 26 24 kama sikosei. Biblia inasema Mungu ni roho. Kwa hiyo yeye pia anatazama nini sisi katika nini? Katika roho. Sasa basi, huu mwili tumepewa ili kuweza kutumikia kile kitu ambacho Mungu anakuwa amekiweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, mwili usikukwamishe katika lile swala ambalo Mungu anakuwa ameliweka ndani yako. Hakikisha unazungumza na mwili wako. Inapokuwa inatokea changamoto, jiambie mimi si mwili, lakini mimi nilitafutiwa mwili ili mwili huu uweze kunisupport katika kufanya yale mambo ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yangu. Na mwingine anapokuwa anakosea, anafanya jambo fulani, usikimbilie kumhukumu na kumnyoshea vidole, lakini mueleze ukweli wa yeye kwamba yeye si mwili, lakini yeye kuna assignment special amepewa, na ile assignment ni yeye katika mwili wake ana uwezo akaitekeleza ile assignment. Mtie moyo, muelekeze, mfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo tutatengeneza jamii ambayo iko vizuri, jamii ambayo haitakuwa na watu wa kuhukumiana, kwa sababu binadamu ana maswali lakini hana majibu yule mtu, na wewe bila kujali kwamba yule mtu hana majibu unaanza tena kumtwisha mizigo mingine. Mizigo yetu yote Yesu Kristo anasema ni tumtuke yeye, fadhaa zetu na mizigo yetu yote. Yeye atatupa raha na yeye atatupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza ndani yako kabla hujaangalia mtu mwingine.
Hiyo itakuwa ni njia nzuri sahihi ya kuweza kujua kwa namna gani tunaweza tukafanya vitu viweze kwenda sawa. Nawashukuru sana ndugu watazamaji, karibuni tena kwenye vipindi vijavyo. Haleluya.